Fresh, eh?
Siku ya kesho wanaume hao wako
Sema sauti kidogo.
Champion,
tayari.
Yes.
inakuwaje?
Uzito wao ulikuwaje?
Eh bwana, kama kawaida.
Uko fiti?
Niko fiti, niko fiti kabisa.
Mbona kama kinyonge hivi?
Asante Ruta na Modest Rashid, tuambie uzito ulikuwaje?
Hamna unyonge. Hamna unyonge mwanangu. Yaani hapa kila kitu kiko sawa.
Eh bana, hii title tulichukua kwenye knockout ya mama na tunakwenda kuitetea knockout ya mama.
Yeah.
Tuambie maandalizi yako, tuambie ni nini ambacho kinaenda kutokea kesho.
Eh bwana, kesho kinachoenda kutokea, ubingwa lazima ubaki. Yaani huu ubingwa lazima ubaki kwa sababu tumejiandaa vya kutosha chini ya makocha wanne. Kocha Dosi, kocha Hamisi Mwakinyo, kocha Shefali, kocha Chino. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri yani zaidi.
Makofi mengi kesho. Bout is on, ladies and gentlemen.
Kwa hiyo ubingwa lazima ubaki kesho.
Mpinzani wako anasema anakujua vizuri, hauwezi kumsumbua kwa chochote.
Asante. Anza na mgeni mdogo.
Wewe una nini la kumwambia kwenye hili?
Anza naye Snowden.
Ah, hiyo ni haki yake kusema hivyo kwa sababu sijawahi kukutana naye kimchezo.
English, eh? How are you and what do you have to say for tomorrow's bout that you've seen your opponent and what do you have to say today?
Lakini mimi nilivyomuona yeye ndio hawezi kunisumbua. Ila mimi siwezi kumsumbua. Yeye ndio hawezi kunisumbua.
Tuambie sasa Watanzania, neno lolote, ahadi yako kwa Watanzania, ahadi kwa president wa nchi hii ya Tanzania.
Thank you, God.
Ahadi kwa Mama Samia ni muahidi tu kwamba mkanda huu lazima ubaki kwa sababu nilimuahidi kwamba mkanda huu nitauchukua.
Thank you, Mama Samia, for giving me opportunity to come here.
Kwa hiyo nimeuchukua, sasa hivi nautetea tena. Kwa hiyo mkanda lazima ubaki kwa Mama Samia, awe na amani, lazima heshima iendelee kuwepo.
Yeye kashukuru tu, hapo anakuambia ni hivyo Idi kwamba kesho yeye atapumua pua.
Yaani nchi lazima iendelee kuheshimika hivi hivi.
Wewe unamwambiaje?
Asante sana.
Asante sana brother.
Tuishie hapo ama? Wasiwasi.
Champion, how are you?
Zile kelele mimi naona kama jamaa wamekubali tumalize tuishie hapa hapa.
I'm good. How are you?
I'm good. Is the first one to be here?
Sasa kwenye blue corner atakayesimama siku ya kesho sio mwingine.
It's my first time to be here, and it's great here. I like it here.
How do you feel?
I wish it's very.
Yuko wapi?
I feel great, no?
Huyu hapa.
I feel great.
Snowden Muyanje.
I feel great, and it's so pleasant to be here. No?
Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni mtoto wetu mwenyewe kutoka hapa hapa Tanzania.
All the way from Namibia to Tanzania, you come to fight one of the big title. Tell us about your fight.
Magomeni sokoni, piga kelele kwa sio mwingine bali ni Idi
It will be a great fight. It will be a great fight. My opponent is great. I am great.
DJ.
No, I'm just edging the fence to come see. No, it will be great.
Tell us, people of Tanzania, how you prepare for this fight.
I prepare it. I prepare very well, no. And man, I can't say much. No, I can't say much. All I can say is, man, come witness yourself.
Any word for Tanzanian fans?
They should come witness for themselves, no. It will be great. No, sharing a ring with my opponent. Nothing much to say, man. I'm just grateful to be here and thank Almighty God for bringing us safe here. Tomorrow night, it's another day. Thank you.
Thank you.
Nyonge ni kwa sababu tu ya kambi nilikuwa nimeiweka nchini Uingereza kwa muda mrefu, kwa hiyo nimefanya mazoezi makali mpaka imefikia hatua naonekana kama nipo kinyonge, lakini sipo kinyonge, niko fiti.
Mdigo ambao hawa pia wameongozana kuja kumsindikiza bondia Idi Pialali. Tunaendelea kuenjoy pia, tuko live bwana, tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Mbona umepania sana kambi Uingereza?
Of course, kwanza kabisa nashukuru timu ya Mafia kwa kunifanyia favor kama hiyo ya kunipeleka sehemu ya tofauti, kupata ujuzi wa tofauti.
Mnasemaje kwani? Asante sana bwana, pia tuendelee na bauti ambayo inafuata hivi sasa kwenye stage.
Nafikiri niko fiti kwa ajili ya kesho.
Niendelee kutambua uwepo wa Asas Tanzania, lakini pia Mafia Boxing Promotion
Tuambie sasa Watanzania, ni nini ambacho umetuandalia kwenye mchezo wa kesho?
Kwa siku ya kesho nimeandaa kitu cha tofauti, na jinsi ambavyo namuona mpinzani wangu ni mtu ambaye anaongea.
imefungua website yake. Kwa chochote ambacho utakuwa una miss kwenye kila kitu, basi unaweza ukachukua simu yako mkononi ukaingia, utakutana na website yetu ya Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania.
Sema kwa sababu hajaelewa lugha ninayoongea, nilimwambia pale juu kwamba sisi ndio wale watoto ambao tunamtukana mamba kabla hatujavuka mto na mto tunaovuka.
Twende wasiwasi. Bauti inayofuata ni kati ya Saide Bwanga, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Albert Kimario.
Yaani wanasema vipi wahenga? Kwa sababu mimi hapa wahenga siwasikilizi. Ziweza kusema eti mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sasa sisi cha uvunguni tunakitaka na tunakipata na hatuinami.
DJ.
Loren Japhet, mashabiki zako wanakuona ukiwa kwenye kampuni ya Mafia. Je, wangependa kujua huu ni mkataba wa kudumu au ni baada ya mechi utarudi kwenye kambi yako ya zamani?
Of course, hii ni kambi ambayo ina support mabondia. Of course mimi kama bondia mzuri nimekuwa nikisapotiwa pamoja nao, lakini vile vile naweza nikawa ni bondia wa kudumu kwa siku hivi za hivi karibuni, ila kwa sasa hivi nipo nimefocus kwenye kambi kwa ajili ya mechi na nasubiri mechi iishe niangalie kitu gani ambacho kitakuja mbele kutoka kwao.
Asante DJ, asante DJ. Wasiwasi, twende.
Kwa taarifa ambazo tumezidukua kutoka ndani kabisa, tunasema muda wowote baada ya Amiri Matumla kutangazwa, anayefuata ni Japhet Roland.
Yes, huku Saidi Wanga Tanzania, huku Albert Kimario kutoka kule nchini Kenya.
Of course, sisi mabondia na sisi wa Tanzania kwa bidii ninayofanya muda wote nipo tayari kwa ajili ya nafasi yoyote inaweza katokea.
Lakini ukimwangalia unaweza kusema ni Meku au Masawe kutoka pale Moshi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama hiyo ni nafasi kwangu nitaipita nayo.
Tusogee mbele kuface off. Mwamba huyu alishakuja hapa akapiga
Asante sana.
Haya, poa poa.
piga watu na amerudi tena sasa hivi anamtaka Saidi kupiga ngumi vile.
He speaks Luganda, I translate in English.
Wote wale wameboxing wanaangaliana.
Okay.
Anaambia hicho kiduku kesho nakigeuza kinakuwa dreadlock.
Huyo aje huko.
Anaambia na wewe pia nitakutia rasta kesho utaona. Asante. Weight yao walipata ngapi kwa ngapi?
Come here.
Twende Ruto.
Kutoka tayari?
Saidi Bwanga kutoka Tanzania
How are you, my friend?
I'm fine, how are you?
57.6, Albert Kimario kutoka Kenya
The first one, he beat Tanzania?
Sorry?
Is the first one to be Tanzania?
Yeah.
Tell us, how do you feel to be here?
Oh, we have.
Mpulira bulungi nnyo olw'okumpita wano eno e Tanzania, Mafia Promotion, era nga ndi musanyufu nnyo nti abantu b'e Tanzania mutwaniriza bulungi, mutwaniriza mu mirembe. Naye nange ngenda bateerawo show olunaku lw'enkya, munyumirwe era mugenda kunyumirwa nnyo n'amaanyi.
Yeah, he says he's very happy about this opportunity you have given him to come in Tanzania, and he's so thankful with the Mafia Promotion to organize for him this fight, and he's very happy of welcoming him very well, and he's so thankful to the Tanzanians. He's ready to put up a very good show tomorrow.
If he's here, knockout ya mama.
Yes,
Sorry?
If he's here, knockout ya mama.
nisikie neno mjibu yule pale unamuona.
The head, what he say?
Oli wano ku lwa knockout ya mama president wa Tanzania. Oyo okyogerako ki?
Eyo knockout eya mama president wa Tanzania, I'm going to work for it tomorrow. Just wait tomorrow. Huyu mtoto mimi naenda kumpiga knockout. Mama wa Tanzania amesima mimi. Amesima mimi kwa knockout ya mama wa Tanzania. Yeah.
Any word for Tanzania fans?
Oh, olina ky'ogamba Abatanzania, abawagizi b'e Tanzania?
Kyengamba abawagizi b'e Tanzania banaye mujje mu bungi, mujje mu bungi mutuwagire, mujje mu bungi mutuwagire, mugenda kunyumirwa ekikonde olunaku lw'enkya. Just mukwate obudde mugule tickets mangu enkya musobole obutasubwa ŋŋuumi eno, kuba nze ndi ready, ono omusajja ye mbalina mwetegekedde dda. Katulinde olunaku lw'enkya.
Okay. Champion, how are you?
I'm fine.
Tell us about your preparation.
Asante DJ.
Poa. Speaking
Asante DJ, bila kupoteza wakati wowote.
Kiswahili. Okay. Tuambie maandalizi yako yanakwendaje?
Maandalizi yangu yako vizuri. Nimejiandaa vizuri kwa hii pambano. Kwa hivyo nitaonyesha mchezo mzuri kesho.
Unakwenda kupigana na moja ya mabondia wazuri sana kwenye ring. Tuambie ni nini ambacho umewaandalia Watanzania na ni burudani ya namna gani?
Cha kuambia Watanzania kwamba si ring ndo inamwaga, hakunaga bondia mzuri, wote si ni wazuri, ndio maana ranking zetu zinafanana, ni kubwa zote. Kwa hivyo mikono kesho na ring ndo wanaamua.
Asante sana.
Yeah.
Saidi, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana mzuka kabisa.
Baada ya kimya kirefu sana kutoka, kama nitakuwa sijakosea, Superdome ndio tunakuja kupigana tena. Tuambie maandalizi yako na ulikuwa una hamu kwa namna gani kupanda kwenye ring hii?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, fight imekuja kipindi ambacho bado nipo kwenye maandalizi, kwa sababu mimi kila siku nafanya mazoezi. Maandalizi yalikuwa mazuri na nipende kusema kwamba nipende kushukuru pia Mafia Boxing kwa kunipa nafasi, kwa sababu sasa hivi kupata nafasi kama hizi kubwa imekuwa ngumu kulingana na tasnia yetu imeyumba yumba hapa kati kwa sababu ya mambo fulani kutokea, lakini all in all nimepata nafasi na nawahakikishia Watanzania nitaonyesha mchezo mzuri. Yeah.
Wewe una bondia unapigana naye ni Mtanzania. Ilikuwa ulikuwa na hamu kiasi gani kupigana na bondia wa nje, lakini amekuja bondia kutoka Tanzania?
Mimi nachojua ni Mkenya, Albert Kimario ni Mkenya, ni Mtanzania ambaye amesaliti kambi. Yeah, ni Mtanzania ambaye amesaliti kambi. So mimi nataka tu niwaambie kwamba Wakenya kwamba Watanzania sasa hivi tuna roho mbaya sana, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Yeah, kwa hiyo kazi anayo.
Bwanga, unaenda kucheza na Kimario ambaye amekuja mara nyingi hapa Tanzania, amewapiga ndugu zako kaka zako kama kina Zugo, kipigo ambacho ni cha kuzalilisha. Unamwambia nini na umejipangaje?
Mimi kwanza kitu ambacho napenda nikifanye kesho, miongoni mwa vitu ambavyo nitashukuru katika watu ambao wataonyesha mchezo mzuri, kwanza wa kwanza na mimi ni wemu, hata kama nitakuwa wangapi, lakini nachoahidi wa Tanzania ni mchezo mzuri. Amecheza na mabondia kadhaa hapa Tanzania, wengine wamepata matokeo, ila mimi kwangu naamini sana kwenye kushinda, kwa sababu nimejiandaa kwenye kushinda. Matokeo ni matatu, ila na asilimia nyingi za ushindi kwa sababu nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania inshallah. Alafu kitu kimoja kwamba nataka wajue kwamba B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra kwenye barabara ya vumbi. Yeah, man.
Asante sana.
Asante sana.
Fresh wanangu. Champion.
Yes sir.
Inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana. Tunakwenda kupigana kesho. Kesho ndio kesho. Tuambie maandalizi yako chini ya Knuckles team yamekuwa ni maandalizi ya namna gani na ni nini ambacho Watanzania watarajie kutoka kwa Oscar Richard?
Kikubwa hali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Knuckles Camp pamoja na kocha yangu la Majaa. Niko fit kama chuma na kesho ndo siku kwamba ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kwa hiyo waje waingi, waje washuhudie jinsi ninavyomaliza kazi mapema na ndo zawadi kubwa sana kwa Mama Samia hii.
Tumezoea Knuckles wanapofika sehemu unajua kwamba kuna jambo linaenda kufanyika, lakini leo tumeona kimya kimya kinyonge sana hii.
Leo kulikuwa tunachezesha draw ya mashindano ya Blaza Mfaume Cup. Kwa hiyo nadhani saizi wanakuwa wanamalizia saizi. Nadhani kwa kesho tu nitauteka ukumbi kama ninavyotekaga. Kwa hiyo waje kwa wingi tu.
Njuju, nyani mzee, ujue ukimwona nyani mzee ujue kakwepa mishale mingi. Na hiyo ina maana kwamba unayecheza naye kuwa ni mzoefu na anajua mpinzani akija atamkwepa vipi, ataingia vipi. Umejipangaje kwenye hilo ikiwa kama njia ambazo tenda nazo zitagundulika mapema?
Kikubwa kwanza yule ni bondia mzuri na namheshimu nje ya ulingo na ndani ya ulingo. Ila mimi naheshimu kila nafasi ambayo napewa kwa sababu nilipewa naye ni binadamu, kakaa na timu yake, anataka matokeo kutoka kwangu na mimi nimekaa na timu yangu nahitaji ushindi. Nadhani anawakilisha nchi yake na mimi nawakilisha nchi yangu. Kwa maandalizi sina shaka tumefanya vitu vingi mazoezini, maandalizi tekniki nyingi, nadhani hawezi kutoboa. Atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ni nini ambacho umejiandaa kwa bondia wa design ya Oscar ambaye ni chipkizi na ana uchu wa mafanikio makubwa?
Kwa Oscar sijakuja kupigana KO, lakini nimekuja kuonyesha boxing, vile boxing inafaa ichezwe. Boxing si lazima KO. Boxing ni vile inachezwa, sababu boxing si vita, boxing ni mchezo. Ndio maana nawaambia kesho tutajua mbichi na mbichi na
Mbichi na mbivu. Asante sana.
Asante.